Inside Christ is the land of his own. Ndani ya Yesu Kristo ni nchi ya kwake peke yake. Ndio maana hao wanafunzi wake waliokuwa pamoja naye, aliyokuwa anaishi nao, ilikuwa ni kana kwamba wanakaa kwenye nchi yao wenyewe. Yaani Yesu alipo anabeba atmosphere yake, anabeba uwepo wake, mazingira yake mwenyewe. Christ is not just a person. Christ is not just a name. Christ is an environment. Kwa tunapozungumzia kukaa ndani ya Yesu, ndio maana nasema tukae ndani ya Yesu, tuwe ndani ya Yesu. Hatuzungumzii tu swala la udini kwamba niko ndani ya kanisa. Unazungumzia ndani ya uwepo fulani hivi usio na upungufu ndani yake.
Amen.
Ndani ya uwepo fulani hivi usio na magonjwa ndani yake.
Amen.
Watu wanayatafuta magonjwa kwenye maisha yako Januari mpaka Disemba, hawaoni chochote.
Yes.
Maisha ndani ya Kristo yasiyo na upungufu. Anasema kwenye hiyo nchi mtakapoingia hamtapungukiwa chochote, kwa sababu Mungu anawaeleza nchi hiyo itakavyokuwa. So haya mambo yako kwenye hiyo nchi. Nchi hiyo anayozungumza Mungu, anawaambia nchi ambayo wanakwenda kuingia. Mungu alikuwa anatengeneza ndani yao mentality, alikuwa anatengeneza mtizamo, na alikuwa anawapa picha ya kule wanakoingia, wema wake, uzuri wake kuliko changamoto zake, kwa sababu ni kweli zipo. So he wanted in them, Mungu alitaka ndani ya kichwa chao, ndani ya ufahamu wao, mambo mema yachukue hatamu kuliko majitu. Ndio maana utaona kuanzia wanaanza safari, God never explained about majitu. Mungu hakuwahi kuelezea changamoto atakayokutana nayo, hakuwahi kuelezea majitu aliyoko mle ndani, hakuwahi kuelezea magumu atakayokutana nayo kule ndani. Mungu hakuwahi kuelezea vita atakayoenda kukutana nayo. Everything he was telling them ni mema tu, mazuri tu. Kwa alichotaka yajae kwenye akili zao. In other words, kwenye kila nchi tunayoiingia kuna mema, lakini kwenye uhalisia pia kuna mambo magumu ya kuchosha na ya kukatisha tamaa. Lakini Mungu anatupa winning strategy. Mungu anatupa winning strategy if we can only focus. Kwa sababu anachokisisitiza Mungu kwa kifupi, ndio msisitizo wangu, ndio ninachotaka ukiangalie kwa kifupi. Hiki ndio nataka ukomae nacho. So Mungu, what if nikikutana na majitu? I don't care about that. Maana yake nini? Tayari nimeshaya paralyze.
Amen.
Sijakuelezea kuhusu majitu kwa sababu as far as I'm concerned, I have paralyzed them.
Yes. Amen.
Nimeamute tayari, nimenyamazisha tayari. Najua 2025 itakavyokuwa, lakini ninachojua kuna mema. Hautapungukiwa.
Amen.
Hautakuwa na changamoto.
Amen.
Hautalazwa hospitali yoyote. Anasema makumi elfu anadondoka mkono wa kuume, maelfu anadondoka mkono wa kushoto. Anasema inapokuja kwako haitakukaribia wewe. Anasema yeye aketie katika uvuli wake Mwenyezi atakaa na kustarehe in the shadow of the Most High God. Ndio maana unaona ameanza na kuwakumbusha, wakipita wengine jangwani, jua kali, nguo zao zinachakaa, ila nyinyi mna atmosphere yenu peke yenu.
Amen.
Nguo zenu hazikuchakaa.
Amen.
Kuna watu wa age yako wanapambana na mambo ambayo kwa kawaida watu wa age yako wanapambana nayo, ila wewe kwa sababu uko ndani ya Kristo,
Yes.
wewe unakuwa uko ndani ya kioo.
Yes.
Kwa kweli ninaona yanayoendelea, lakini kila nikipiga namna hii,
Amen.